Tutazungumza masuala mbalimbali. Heshima yako mkuu.
Marhaba bwana mdogo, hujambo?
Sijambo kabisa. Labda kwa wale ambao wanakufuatilia sasa hivi wangetamani kujua wewe ni nani, na baada ya hapo tutaendelea na maswali mengine.
Mimi naitwa Mwalimu Jacob Isack Mkumbo, ndio mwalimu mkuu wa shule ya Exodus English Medium School.
Leo ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, ni siku ambayo umeitenga kwa ajili ya mahafali kwa watoto wa darasa la saba. Mahafali hii ina maana gani kwa wanafunzi wenyewe pamoja na shule kwa ujumla?
Ninashukuru sana. Leo tarehe 13 Septemba 2024, Mungu amependa kabisa watoto waweze kufanya mahafali ya kusherehekea mafanikio yao ya kukaa shuleni kwa muda wa miaka 7. Mahafali hii inamaanisha mafanikio, kilele cha mafanikio cha mwanafunzi katika kuelimika katika shule yetu hii ya Exodus English Medium School. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa haraka haraka kusema kwamba mahafali ya mwaka huu ni kilele cha mafanikio ya wanafunzi, walimu na wafanyakazi wote wa taasisi za Nyabuge au katika shule ya Exodus kuweza kusherehekea mafanikio ya watoto kumaliza elimu ya msingi.
Naam, asante sana kwa majibu mazuri. Vijana mmewaandaa zaidi ya miaka 7 sasa, wapo hapa shuleni, na sasa hivi baada ya hii mahafali watarudi nyumbani, watakutana na jamii huko mtaani. Wewe kama mwalimu mkuu wa shule ya Exodus unapenda kuwashauri nini watoto wenyewe pamoja na wazazi ambao sasa baada ya hapa wataenda kuishi na watoto wao nyumbani?
Ningependa tu kutoa ushauri mdogo. Kwanza wakawe mabalozi wa mila, kanuni na desturi za shule ya Exodus English Medium School. Tumewalea vizuri, wana maadili mazuri, wana taaluma nzuri. Kwa hiyo wakawe mabalozi. Jamii iwapokee hawa watoto waliomaliza elimu ya msingi, ya kwamba sasa wanajiunga katika jamii, wasiwaharibu. Dunia ilivyoharibika kule, ulevi, madawa ya kulevya, mambo ya ubakaji. Hapana, ichukue ya kwamba tuna kizazi kilichozalishwa kutoka Exodus English Medium School chenye maadili, wawape majukumu ambayo yatawaendeleza katika maisha yao.
Unawaambia nini wazazi ambao sasa wanakufuatilia, wazazi pamoja na wadau wa elimu kuhusiana na shule yako bora ya Exodus?
Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kutufuatilia katika channel zetu. Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha Exodus. Exodus ni mahali sahihi pa kusomeshea mtoto wako. Kuna kila kitu kinachohitajika kwa makuzi, malezi na taaluma za mtoto. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha mfike Exodus English Medium School, ambapo mtoto wako atalelewa kwa maadili, mtoto wako atapata taaluma ya Kitanzania, taaluma za kimataifa, taaluma zile ambazo zimeandaliwa na mtaala wa elimu. Wale ambao wana watoto zaidi ya watatu, tafadhali njoo ofisini. Kuna punguzo, yani kuna kipindi hiki ni kipindi cha ofa. Mimi ninatoa ofa kabisa. Wewe njoo na watoto wako watatu, utakuja kuongea, ninatoa ofa. Una mtoto mmoja, njoo ofisini. Usipate habari nje ya ofisi. Karibuni sana, kwa sababu tumejiandaa kuwahudumia hawa watoto. Tuna walimu wazuri, tuna wafanyakazi wazuri wenye maadili ambao wako tayari kutoa kile ambacho mzazi unakitarajia.
Shule ya Exodus imekuwa ikitoa elimu kuanzia nasari mpaka darasa la saba. Lakini kama tunavyojua kwamba sasa hivi kuna wazazi ambao wana watoto wadogo pia wanatamani kuwaleta hapa shuleni. Mna mpango gani kama shule kuhusiana na wazazi wenye watoto wa namna hii?
Swali lako ni very positive. Nachoweza kusema ni kitu kimoja, ya kwamba shule ya Exodus English Medium School tumejiandaa na tumeanzisha programu ya kupokea watoto wadogo, yani daycare center. Kwa hiyo tunakaribisha wazazi, usihangaike, usiwe na wasiwasi juu ya malezi ya watoto wadogo. Kwa hiyo tuna darasa maalum kwa watoto wa daycare center, tuna darasa maalum kwa watoto wa PP1, tuna darasa maalum kwa watoto wa PP2, alafu tuna watoto sasa wa shule ya msingi. Mtoto wako kama anasoma mahali pengine, tunaalika muhamishie Exodus, hautajuta. Kama una mtoto amekaa nyumbani, sijui una wasiwasi na house girl, Mwache house girl afanye kazi zingine, asikulelee mtoto. Kuna wataalamu hapa. Mtoto wako atakuja, ataanza kujifunza lugha za kigeni kwa accommodate mazingira ya kindergarten. Karibuni sana wazazi wangu, karibuni sana.
Asante sana mkuu kwa wakati wako. Naam. Hapa mbele yako nilikuwa nafanya mazungumzo na mwalimu mkuu wa Exodus English Medium School, Mr. Isack Mkumbo. Ameeleza masuala mengi sana. Endelea kuwa pamoja na mimi tokea muda huu hadi mwisho, ambapo leo nitakuwa nakuletea matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapa Exodus. Ni mimi John Milly.